KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Nimewamisi sana cause ni muda mrefu, ni muda kidogo hamjaniona, lakini nimerejea tena. Yeah, bila kusahau kuwa mimi naitwa Black Beauty na kama kawaida yangu nipo kitaa. Sema leo nimekuja na stori zetu, stori za kitaa yani. Nimekuja kuwasikiliza wadau nini na baadhi ya vijana rika zote wanasemaje, eh? Wanasemaje kuhusiana na maisha, you know? Life sasa hivi sijui imekuwaje, changamoto, mambo ni mengi hivyo yani. Ya habari?
Nzuri sana.
Uko poa? Jamani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Botegaji Star.
Bu?
Botegaji Star.
Maana yake nini?
Maana yake mi ni mchawi wa kijiji. Yeah.
Kuna mchawi wa kijiji huku jamani. Anasema yeye ni mchawi wa kijiji. Why ulipenda kujiita hivyo au ni jina ambalo walikupa tu mtaani?
Ni jina ambayo nilipenda kujiita mwenyewe kwa sababu niliona niwe na vitu vyangu mwenyewe, kwa sababu sitakagi watu wengi wanifuatilie. Nikiwa na kitu changu ni cha kwangu mwenyewe, yaani nifanye mambo yangu kwa binafsi.
Hutaki hata wazazi wakuingilie nini au father?
What's up, of course.
Kwa nini yani? You know, wazazi wakiingilia maisha yako kinamna gani vipi? You know, kuna ile kushauri kama unaishi vibaya, wanakushauri nini, hapana usifanye hivi, usifanye hivi. So why wewe hupendi hivi?
Mi
Ila inakuwaje sasa unapenda kuishi mwenyewe, utakiwa kukuamlia?
nataka kuishi maisha yangu peke yangu. Ya
Na vipi kwa sasa hivi unaishi na wazazi wako au wazazi wanaishi kwao kwao na wewe unaishi kwako kwao?
sasa hivi naishi na wazazi wangu. Ndio.
Sasa ukiwa bado upo chini ya himaya ya wazazi lazima tu watakupangia, kuna baadhi ya mambo watakupangia, bana ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi.
Ya hapo mimi sijakataa, ni ukweli. Lakini kuna mambo mengine nitafanya mwenyewe.
Okay, ni sawa. Nilitaka kujua na kufahamu, na sio mimi tu, hata wale kule wanaotuangalia wanatutazama wanahitaji kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na wewe. So hivyo nilitaka kufahamu wewe kama wewe unajishughulisha na nini na unafanya nini, mishemishe zako yani za kutafuta pesa, you know? Wewe ni kijana sasa hivi ambaye kama ulivyozungumza hapo unapenda kujitegemea wewe kama wewe, kujisimamia wewe kama kila kitu. So ni kitu gani ambacho unafanya?
Ya kitu changu kikubwa sana ni boli. Ya ni football yani. Mpira, yani nacheza mpira.
Kwa unajishughulisha na mambo ya mpira nini?
Ya what's up.
Okay. Ni sawa. Na mpira ulianza muda gani kucheza mpira mguu?
Nilianza tangu nikiwa mtoto mdogo sana. Ndio.
Na mpaka sasa hivi bado unacheza?
Ya sasa hivi naona nimevuka hatua kubwa sana. Ya kwa sababu niko kwenye timu kubwa
Timu gani ambayo unaichezea sasa hivi?
JH Bilombe.
Wow, jamani, mchezaji wa JH Bilombe. Ya, nipo na mchezaji wa JH Bilombe hapa. Tutakwenda kupata mengi zaidi, endelea kutufuatilia. Okay, ni sawa. Ilikuwaje mpaka uweze kufikia kwenye level hiyo kucheza kwenye timu ya JH Bilombe? Kwa hiyo ni timu kubwa. Ilikuwaje kuwaje? Walikuonaje au walikupataje?
Ya walinipata kwa sababu kiwango changu kiliongea kikasema ya huyo anatakiwa acheze sasa kwenye JH Bilombe. Ndo alinichukua kwenye daraja la pili, ilikuwa CDH wa Babe. Wakanipandisha moja kwa moja JH Bilombe, na mpaka sasa hivi nipo JH Bilombe. Ndio.
Na vipi kwa timu ulotoka na hii ambayo upo nayo sasa hivi, ni mabadiliko gani ambayo unayaona haswa? Kwa sababu wote ni mpira mmoja, so nataka yale mabadiliko ambayo unayaona kwa level ya chini na hii ya juu ambayo upo kwa sasa hivi.
Mabadiliko ni mengi sana. Cha kwanza nimetoka daraja la pili, nimeelekea daraja la kwanza. Mabadiliko hayo. Ya na daraja la pili mpira wake na daraja wa kwanza ni tofauti sana kabisa. Ya.
Na vipi mara ya kwanza umeingia uwanjani kwa daraja la kwanza? You know? Kwa mara ya kwanza ulivyoingia uwanjani walikuchukuliaje au ulipokelewaje yani?
Ni story ngufu sana. Ya,
Tupe hiyo story kwanza, tunahitaji kufahamu mengi zaidi na unaweza ukatupea japo hata kwa ufupi tu tuweze kuelewa ilikuwaje yani.
story ndefu sana kabisa. Ilikuwa ni vigumu sana. Ya, walinipokea kwanza, walikuwa bado hawajaniaminia, wakanipokea kwa sababu nilikuwa ni bado mtoto sana kabisa. Ya, lakini ilifika kipindi nikazoea, ya, na nikakuwa gwinji. Ndio hivyo.
Na vipi kwenye ligi sasa hivi unacheza au bado upo bench? Maana sikuoni.
Ya, tuone mechi ya kwanza ya chipukizi nilianza mechi, nilicheza, lakini mechi ambazo zilifuata nilikuwa mgonjwa. Ndio.
Pole kwa hilo.
Asante sana.
Okay, ni sawa. Anyway, kuna swali lingine ambalo nataka nikuulize na nahitaji kufahamu pia. So hivi wewe umesoma?
Mimi nimesoma lakini sio sana,
Ukisema so sana ina maana una maana gani?
kwa sababu nimeishia darasa la tatu la kikubwa.
Okay. Ni sawa kwa kuwa umeishia darasa la tatu la kikubwa, hapo unakuwa unaelewa, una ule uelewa kwamba mimi sasa hivi nipo darasa la tatu la kikubwa na nahitajika kusomea kitu fulani au unasomea hichi na hichi. Ni masomo gani ambayo labda ulisomea au ulihitaji kuwa nani?
Mimi nilikuwa nasomea mekaniki yani.
Hiyo ina maana gani? Kwa sababu unajua wengine sio wasomi, inatakiwa wakuelewe mekaniki maana yake nini, yani inahusiana na mambo gani?
Inahusiana na vitu vya kugusagusa, yani vitu vya ufundi yani.
Ni sawa, vitu vya ufundi ndio umesomea. Na vipi kitu unachokifanya sasa hivi ndicho ulichosomea au inakuwaje?
Hamna, sio kitu ambacho nilisomea.
Inakuwaje hapo? Hebu tuelezee kwanza.
Ni ndoto yangu mimi kupenda mpira, na ndio maana nilifuata mpira nikaachana na masomo.
Kwa kuna kile kitu unakisomea afu pia kuna ndoto. Hebu tufafanulie hapo kidogo ili watu waweze kuelewa kwamba kuna kitu ambacho umezaliwa nacho kabisa, sawa, na kuna kile kitu ambacho umekisomea, you know. Na vipi unaaminije kwamba kusoma ndo kila kitu? So usiposoma mambo hayaendi. Hiyo inakaaje? Kuna ambao wanaongea hivyo kwamba ndugu yangu soma, usiposoma mambo hayaendi, utakaa mtaani tu kuzurura nini vitu kama hivyo. Na wewe kama ulivyozungumzia hapo kwamba hujasoma sana kivile, sawa, ila bado unacheza mpira na mpira sio kwamba tu uliusomea. Hiyo inakaaje?
Waliongea hivyo walidanganya sana tu, kwa sababu tunaona hata kaka mkubwa Diamond pale hajasoma, lakini yupo vizuri kimaisha. Ya, inabidi mtu afate talenti yake pale ambapo anaona patakuwa vizuri na maisha yangu, ndio hivyo. Ya,
Okay, ni vizuri sana. So unaweza ukawashauri wale ambao wanatutizama wafate lipi au wafanye nini kwa yule ambaye hana ndoto au kwa yule ambaye bado hanasoma au kwa yule ambaye labda alifaulu yupo tu nyumbani, una yapi labda ya kuwashauri?
mimi nitawashauri tu kila mtu yoyote ule afate kila ambacho anapenda. Ya, kila ambacho ana ndoto nacho akifate itakuwa ni vizuri sana. Yeah, of course.
Ya mdau wa Kasaco Media, I think umeelewa kila kitu. Anawambia kuwa fata kile ambacho unapenda. So ukiwa na ndoto na kitu fulani, fata hicho hicho. Na kama ni kusoma, ukiwa na ndoto labda ya kuwa doctor, unasomea udaktari, soma, usomee huo huo udaktari, usiweze kukata tamaa. Lakini kuna kitu nataka niwakumbushe, usisahau kuwa Jumapili kuna sherehe kabambe sana. Usipange kukosa, na wasisitiza tena na tena na tena. Lakini hata kama hautokuwepo, tu follow Instagram, TikTok, WhatsApp, popote pale tupo. Utatupata. Sherehe nzima utaiona mtandaoni, yeah, ili uweze kuenjoy, uweze kuona sherehe itakavyoenda. Okay, ni sawa, lakini pia kuachana na football ni kitu gani kingine ambacho unafanya?
Amna.
Hamna kingine unachofanya, upo tu wewe na mpira.
Nipo. Yeah, what's up?
Kwa hiyo ukilala mpira, ukiamka mpira.
What's up?
Na vipi mpira inakuingizia kitu gani wewe kama wewe kiuchumi?
Kidogo kidogo tu. Ya, ni kidogo kidogo kwa sababu nishakula hela nyingi katika boli.
Ya mara kwanza nilitoka Bilombe nikaenda Ghetto Boys, ya niliingiza kidogo, kurudi Ghetto Boys, kurudi tena Bilombe niliingiza tena kidogo, ndo hivyo.
Okay, ni sawa. Na hivi inakuwaje yani mpira unalipa kivipi? Unaweza ukatuambia kidogo ili tuweze kuelewa. Na sio mimi tu, hata wale pia mimi ni kama vile nawakilisha na wawakilisha hapa, cause wapo wengi ambao wanahitaji kufahamu mpira unalipa kivipi, eh? Kwa sababu wanawaona tu mnacheza mpira uwanjani, mkimaliza baadaye kila mtu shu. Kwa hiyo wewe unaweza ukatuambia unalipaje yani mpira kama mpira? Inawezaje kuwaingizia pesa nyie kama wachezaji?
Ya mpira unalipa na sio sana kabisa, kwa sababu vitu vingi timu inatufanyia, kwa mfano kiatu ya, na baada ya mazoezi 5,000 5,000 ya ndo itakuwa ni mshahara wetu huo. Kwa ufupi
Kwa baada ya mazoezi kila mtu 5,000 5,000.
5,000 5,000, wakizidisha sana inakuwa ni 10,000 ya ndo hivyo tunasonga mbele.
Okay, ni sawa. Na vipi ukiwa unafanya kazi, ni kazi, ni sawa na kazi pia football.
Ya ni kazi.
So, ni kazi. Ukiwa unafanya kazi ya football, uruhusiwi kufanya kazi zingine au ni wewe tu umeamua tu ubezi sana kwenye football?
Ya ni mimi tu nimeamua tu, kwa sababu ndo talenti yangu, ndo kipaji changu ya.
Okay, ni vizuri sana. Okay, mdau wa Kasaco Media, I think mimi nimefika mwisho na umeelewa everything about him. So, hivyo yani, bila kusahau kuwa hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.